Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Na siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo yetu ya cryptocurrency, masuala ya pesa mtandao. Kama kawaida, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata unahakikisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video ambayo ninapost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, umesubscribe kwenye hii channel, usisahau kulike na kucomment na kushare hii video kwa wengine ili waweze kupata mafundisho haya. Sasa katika somo letu la leo ambalo tunaenda kusoma hapa leo, tunaenda kujifunza jinsi ya kuwithdraw pesa, kwa sababu napataga changamoto, watu wengi wananiambia niwaelekeze jinsi ya kutoa pesa. Labda mtu ametumiwa linki, ametumiwa deposit address na mtu anamwambia bwana, nitumie pesa kutoka Binance, nitumie kwenye address hii hapa au nini. Kwa hiyo zile step mtu anakuwa hajui jinsi gani ya kuweza kufanya ili kuweza kuwithdraw, yani kutoa pesa kutoka Binance kumtumia huyo mtu. Sasa leo tutaweza kujifunza katika somo letu hili jinsi ya kutoa pesa ndani ya Binance Exchange na kumtumia mtu yoyote au kutoa katika Binance kupeleka sehemu nyingine yoyote ambayo unataka. Sasa kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho, lazima uwe na deposit address ya huyo mtu ambaye unamtumia au ya hiyo sehemu ambako unataka kutuma pesa. Lazima uwe na deposit nini? Address. Sasa deposit address unaipata wapi? Aidha huyo unayemtumia au amekutumia kwenye WhatsApp au kwenye Telegram au huyo unayemtumia akutumie wewe hiyo deposit address yake. Maana wewe unataka umtumie USDT, unataka umtumie dola, kwa hiyo lazima akupe deposit address. Sasa kwa mfano kama mimi hapa leo nataka, kuna pesa nataka nitoe kutoka kwenye Binance nipeleke kwenye exchange nyingine inaitwa CoinEx. Sasa nafanyaje kule? Itabidi niende kwenye ile exchange ambayo ninayo. Hii hapa ndo exchange yenyewe inaitwa CoinEx. Hapa sasa, kwa sababu mimi nataka nitoe pesa kule nilete huku, kwa hiyo nitakachofanya nitakuja sehemu hii hapa ya deposit ili niweze kucopy address ya hiyo token ambayo nataka niilete huku. Kwa hiyo nitakuja kupiga deposit. Wewe kama mtu unamtumia mtu, basi huyo mtu tayari atakuwa amesha kutumia deposit address yake. Umeona? Sasa kwa mimi hapa nitakuja hapa na copy, kwa sababu mimi simtumii mtu bali ninatoa kutoka kwenye Binance napeleka kwenye exchange yangu nyingine, na kuna shughuli nataka nifanye. Kwa hiyo naitoa huku naipeleka huku. Kwa hiyo taratibu hizi ninazozitumia mimi na hata wewe pia hivyo hivyo utatumia pindi unapotaka kumtumia mtu wa sehemu yoyote au mtu yoyote ambaye anataka umtumie kutoka kwenye Binance yake kumpa huyo mtu unayetaka kumtumia. Kwa hiyo mimi hapa nimesha kuja sehemu ya kudeposit na bofya hapa network, nachagua kwamba nataka nitume USDT kuja kwenye hii exchange, lakini USDT ya network hii hapa. Network gani? Network BEP20. Kwa hiyo nikipiga hapo itafunguka network ya BEP20. Kwa hiyo nitakachotakiwa kuifanya ni kucopy hiyo network ambayo itafunguka hapa. Kama kawaida umeiona network hii hapa imeshatokea. Kwa hiyo nitakachofanya nitabofya hapa kucopy. Wewe kama huyo mtu unayemtumia amesha kutumia, huyo mtu unayemtumia kama amesha kutumia kwenye WhatsApp au kwenye Telegram, utaenda kucopy hiyo deposit address. Cha msingi zingatia network ambayo anataka umtumie. Mimi nataka nitume kwenye network ya Binance Smart Chain BEP20. Kwa hiyo ndio maana nimecopy hiyo. Wewe kama amekutumia TRC20, basi itabidi utakapoenda ndani ya Binance kule sasa, hapa huko kwenye Binance, kwa hiyo utakapofika kwenye Binance hapa, kwa sababu tayari deposit address utakuwa tayari unayo, maana ashakutumia umeshaipata. Kwa mfano kama mimi tayari nimeshapata deposit address ile pale kutoka kwenye ile exchange ambayo nimeenda kucopy. Kwa hiyo nitakachofanya nitakuja hapa ndani ya Binance nitabofya withdraw. Withdraw kwa maana ya kwamba ninaenda kutoa sasa huku kutoka kwenye Binance kupeleka kule ambako ninataka ziende au kwa huyo mtu ninayetaka kumtumia. Kwa hiyo nitabofya withdraw. Nikishabofya withdraw itanileta sehemu hii, nitakuja kubofya hapa withdraw tena.
Kwa hiyo nitapiga hapo, ikishapiga namna hiyo na kuja kuchagua token ninayotaka kuitoa ambayo ni USDT, ni hapa kama unavyoiona hiyo hapo. Kwa hiyo nitabofya USDT. Baada ya hapo nitakuja kuchagua send through crypto network, nitabofya namna hiyo. Baada ya hapo sasa nitakwenda ku long press pale juu, nitakandamiza hapo juu ili niweze kupaste ile address ambayo nimeicopy kule au address ambayo wewe umetumiwa na huyo mtu ili uweze kumtumia USDT. Kwa hiyo nita long press, itakuja neno paste kama hivyo, nitabofya paste. Baada hapo nitakuja hapa sasa kuchagua network. Hiki ndio kitu cha muhimu cha kuzingatia kwamba unayotaka kumtumia hii address ulioweka hapa, je, ni ya network gani? Mimi hapo hii network yangu ni BNB Smart Chain BEP20. Kwa hiyo nitapiga namna hii, nitakuja kuchagua BEP20, umeona ambako hapo hakuna fee, na ndio maana nimeichagua hiyo kwa sababu haina fee network. Unapotoa kwenye exchange ya Binance kupeleka sehemu yoyote, hawakati chochote, pesa yako inaenda kama ilivyo. Kwa hiyo naweka namna hii, alafu hapa sasa nakuja kujaza kiasi ninachotaka kuweka. Sasa wewe zingatia network, kwa sababu mimi network yangu haina makato. Umeona, kwa hiyo nitaweka kile kile kiasi ambacho nataka kutuma. Kwa mfano nataka nitume labda 16, nitaweka hapo 16 na zitaenda hizo hizo 16 kama unavyoona hapa chini wameniambia kwamba receive amount itakuwa ni 16, network fee hakuna kabisa. Lakini wewe kama utatumia network nyingine itabidi uzingatie makato. Kwa mfano kama utatumia network ya TRC20, TRC20 wenyewe wanakata net fee ya wanakata USDT moja. Umeona USDT moja. Kwa hiyo maana kama mtu unataka umtumie labda 16 itabidi hapa uandike 17 ili ziweze kwenda 16 kwa sababu moja itatoka kwa ajili ya nini? Ya makato. Si hapo nadhani nimeelewa. Kwa hiyo kwa kiasi chochote utakachotaka kumtumia mtu angalia na makato ya kwenye hiyo network ni kiasi gani. Kwa hiyo baada ya hapa nabofya withdraw. Kwa hiyo nikibofya withdraw namna hiyo basi itatoka namna hiyo, itakuja kwenye peji hii hapa. Hapa nitatakiwa nithibitishe kwamba ndo hivyo zenyewe sawa sawa. Kwa hiyo nabofya confirm, nabofya confirm. Nikibofya confirm watanipeleka sehemu ya kuweka security feature. Sasa kwa watu wengine inaweza ikaja uwanja tatu, wengine wanaweza wakaandikiwa A, P, nani authenticator app na email. Inategemea na wewe umechagua nani security feature ipi. Kwa mfano kama mimi hapa wameletea niweke kodi za authenticator app, kwa hiyo natakiwa ni paste hapa kodi. Kwa hiyo nitatoka hapa, nita minimize hiyo page kwenda kwenye authenticator app. Kwa hiyo authenticator yangu app yangu itakuwa iko hapa, hii hapa. Nikibofya hii ikifunguka, wewe hautaona, utaona kiza, hautaweza kuona. Kwa hiyo mimi nitakuja ile sehemu ambako nimeweka hiyo kodi name yangu ambayo ni Binance na copy na kandamiza. Nikishakandamiza hivyo narudi huku na kuja na paste. Nikipaste basi hapo muamala utakuwa unatoka kwenye Binance kwenda kwenye ile sehemu husika. Kwa hiyo hapo nitasubiria mpaka hii process iweze kuwa imeandika completed. Kwa hiyo wengine kama utakuwa umetumiwa sehemu mbili za kuchukua kodi, wengine wanaweza wakatumiwa kwenye authenticator hapo na pia wengine akatumiwa kwenye email. Kwa hiyo unatakiwa ufanye zote. Kwenye authenticator hapo utakopi, utapaste na utaenda kwenye email yako pia utakopi kodi, utakuja utapaste, ndio itakuja option hii hapa. Kwa hiyo hapo utatakiwa kusubiria kwa muda kama wa dakika 2 ili hii process hapa, hii processing imalizike, iweze iandike nini completed. Na kama pia umeambiwa labda umtumie snapshot ya picha ya nini, basi hapa ndo sehemu ya kupiga picha. Utapiga picha hapa alafu utamtumia huyo jamaa ambaye amekwambia ili kuweza kuthibitisha kwamba kweli amepokea hiyo pesa yake. Nadhani hapo nimeeleweka. Hii ndio ilikuwa somo letu la leo, jinsi ya ku withdraw pesa au token yoyote kutoka kwenye Binance na kupeleka sehemu nyingine au kumtumia mtu mwingine. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wengine nao wapate mafunzo haya. Kwa hiyo hapa mpaka itakapoandika completed, basi itakuwa tayari umeshamaliza. Nawatakia siku njema.